Na wakati ambao Bwana ameturidhia ni huu sasa. Haleluya. Wakati ninawaza na kutafakari tunatokezaje katika huu wakati, ndipo Roho Mtakatifu akatupatia haya ni majira ya kushinda na zaidi ya kushinda. Ziko changamoto nyingi mtu anaweza akazipitia. Viko vitu vingi, wa dada, wa kaka, wa baba, wa mama, watumishi, tunaweza tukavipitia vingi sana. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza maswali, kwani na mimi nami ni mtumishi wa Mungu? Mbona watu wenye sura ya utumishi wa Mungu tunawaona wanaenda wana amani na utulivu? Kwa nini mimi? Kwa nini nimekwama hapa? Kwa nini kila tokea haya? Lakini nataka nikwambie, haijalishi maumivu magumu, mapito na kila namna ya masumbufu unayopitia, bado unahitajika kusimama katika kioo cha chumba chako na kutangazia nafsi yako ya kwamba katikati ya wanawake washindi mimi ni miongoni mwao. Mimi ni mwanamke mshindi. Kuna wakati mimi Debora napitia vitu fulani, lakini siku zote my heart inaongea yenyewe, yani katikati ya wanawake wazuri, mashujaa, hodari, wanawake washindi katika dunia, nimekuweka miongoni mwao. Kwa hiyo ninamfurahia Mungu sana pale ambapo nafsi yangu ninaiongelesha ushindi. Kwa hiyo nafsi yako lazima uiongeleshe ushindi, no matter what. Umeona nini mkononi? Umepata nini mkononi? Nini hauna? Wewe ni mshindi. Labda niseme hivi kwa ufupi. Kwa nini wanawake wengi wanakuwa wabaya wa moyo? Kwa nini wanawake wengi wanakuwa wabaya wa moyo? Wanawake wengi wanakuwa wabaya wa moyo. Kwanza nitolee maana kidogo ya ubaya wa moyo. Ubaya wa moyo ni pale mtu ambapo anakuja kuwa na tabia tofauti na umbile lake. Umbile lako ni la kike na tabia yako lazima iwe ya kike. Tabia ya mwanamke ni tabia ya kujitambua, kujiamini, kujikubali, kufanya vitu suitable. Yaani tabia ya mwanamke ni tabia ya kufanya vitu vyema, tabia ya kufanya mambo matamu, mambo bora, mambo mazuri, mambo yaliyosheheni moyo safi. Come on. Aya, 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 aya. Hallelujah. Sema mimi ni mtoto wa kike. Sizungumzii umri wako, ujue kuna wengine watu wazima hapa. Kwa hiyo usije ukasema mtoto wa kike ni mimi mtoto. Yaani wewe ni mtoto wa kike. Sema mimi ni mtoto wa kike. Maisha yangu na mwenendo wangu lazima uenende kikike. Kwa nini wanawake wengi wanakuwa na tabia mbaya au ubaya wa moyo? Ni kwa sababu ndani amejichoka, ndani amejichukia, anatembea kwenye uchungu na hasira, anatembea kwenye maumivu, anatembea yani anajiona kwamba mtu akimgusa tu hivi anavyolipuka na kuwaka, huwezi kutegemea huyu ndo amevaa nguo ya gharama ya 300,000. Yaani nguo aliyoivaa, muonekano wake wa nje na kila anachokuja kukiact, unasema he, mbona mzuri hafanani na hicho anachokitoa mdomoni. Moyo umechoka, umekata tamaa, takataka zimejaa kwenye moyo kuliko vitu vyema. Oh my God, acha nikuambie kitu.
Acha moyoni kwako kujae habari njema. Kwa nini moyo wangu ukiwa na habari njema nitaongea nini? Oh my God, yes. Moyo uliojaa habari njema unaongea habari. Moyo uliojaa habari mbaya utaongea. Ndio maana unakuta mtu akikaa hivi ni kutetana kwenye makwaya humu, kwenye vikundi vya praise ni kutukanana, kutetana. Siku hizi kuna msemo mmoja mimi nasema mtu labda anamsema mtu vibaya, lakini wenyewe wana neno lao wanalisema silipendi sana, anamchamba. Silipendi hilo. Naona kama tusi. Lakini unakuta watu wanapeana mipasho, wanatetana, wanasengenyana, afu akiinuka wanaenda pamoja. Baba mwenyewe onekana, aonekane wapi? Katikati ya nini? Lakini moyo wa mwanamke mwenye habari njema, my God, utatoa habari, utanitazama katika jicho jema, utaniwazia mema, utatamani mema yanifuate, utatamani mema yawe nami, utatamani habari njema iambatane na mimi. Unajua nikiwa na habari njema moyoni, nitamwangalia Dr. Elizabeth hapa, nitapenda habari njema zimfuate kama zilivyo kwangu. Kwa hiyo mtu mwenye moyo mwema hutamani kwa wengine mema yawafikie. Lakini mtu mwenye habari mbaya hutamani habari mbaya ziwapate wengine. Mungu amenituma nikishughulikia hicho kitu katika kanisa. Vita yangu sio nyembamba wala sio ndogo, ila siiogopi. Naifurahia, naipenda hiyo vita, naona saizi yangu. Haleluya. Kwa hiyo hebu moyoni mwako kukikaa habari njema. Biblia inasemaje? Moyoni mwangu nimeyaweka nisije sio kuzini, sio kunywa, labda kufanya madhambi makubwa, no. Nisije kutenda dhambi, hata kumteta mtu, hata kutokumfurahia mtu. Habari mbaya ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndio kubwa sana ambalo tunatamani moyo wa mwanamke. Ukishakaa habari njema moyoni, utashinda na zaidi ya kushinda. Precious Woman Tanzania, mwanamke wa thamani, hatushughuliki na roho na utumishi wako tu. Tumepewa neema ya kushughulikia maisha yote ya mwanamke na uzao wake. Ndio maana tuna mtembeo unaoendelea kwa miaka sasa, ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Roho Mtakatifu alinipa mtizamo huu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiandaa makongamano ya wanawake kuponyana mioyo tu, pepo toka, mauchungu toka, majeraha funguka, ponyeka, funguka. Akienda kwenye kongamano lingine, toka, toka. Yaani yule yule mwanamke alilia kwenye agro, akija Precious Woman yule yule anaanguka. Yule yule mwanamke aliyepona kongamano la Kawe, yule yule analia tena na kuanguka kwenye kongamano Kigamboni. Yule yule analia tena Mbezi. Hao wanawake wanapita, shida iko wapi? Lakini hatushughuliki na kitu cha ndani kinachomsumbua mwanamke. Tunaposema mwanamke ni mama na msichana na uzao wake, hatushughuliki hivyo, tunashughulika zaidi na roho, utumishi. Unaweza, una nguvu, twende, toka, inuka kwa jina la Yesu, funguka, pona. Tukiingia humo ni kubabaduana mapepo, yaani tukiingia kwenye makongamano ni kushuka roho, anashuka roho, anaenda kwa huyo, anashuka, anashuka, anaponya roho, huyo anatembea, roho anatembea. Ndoa inalia, nafsi inalia, mtu analia. Yaani huyu mtu ni moyo umechoka. Roho Mtakatifu mimi akanipa kuwa watofauti.
Hata kama sasa hivi sieleweki, kuna wakati nitajaza maukumbi matele tele hiki hiki, na tutaendelea hivi hivi kuhakikisha lazima thamani ya mwanamke inakuwa katika uhalisia. Sababu kama unaenda mbele za Bwana alafu unadhilio, bado wewe thamani yako haujaitambua na haijatambulika. Haleluya. Kuna wakati ninafundisha mpaka mazoezi, sababu unakuta wanawake viuno vimekaza. Mtoto mdogo wa miaka 30 na kitu, kiuno kimegangamala hivi, miguu inauma, magoti yanauma. Ukimwambia hivi chuchumaa hivi, anaenda hivi. Tumekwambia inama. Hapa tukiitisha kwamba jamani tucheze namna hii mpaka chini, kuna watu tutawaacha huku huku hawainuki. La, kama akiinuka atashikilia mkono ainuke. Nivae kiatu kirefu, nivae laba, mimi naweza kufanya chochote. Nafanya mazoezi, naiponya akili yangu kwa furaha. Sasa huwa tunawaita walimu wa aina mbalimbali. Kama hivi Dr. Kilili Elizabeth alivyofundisha, alivyojielezea yeye, kamuita na dokta. Sasa hapa kuna watu wengine watasema, mbona anaongea mambo ya siri? Wewe hayo mambo yote hayo yako kwenye mwili wako. Tunaenda sawa? Kuna umbile limetajwa hapo, wewe hulijui. Vilivyotajwa vya wanaume, kuna watoto wetu wa kiume. Kwani wewe mwanangu, mwanao wewe hujamsafisha? Akishakuwa mkubwa unamwacha anajihudumia. Na ndio maana leo hii wamama wengi kwa kujifanya wao wamejaa Roho Mtakatifu na ni walokole wa kutupwa, hawawezi kuwanunulia mashine za kushevu watoto wao sehemu za siri, na hawajui situation wanazozipitia watoto wao wakiwa wameanza kukomaa komaa. Hamuulizi mtoto, kwani mwenzangu unajisikiaje? Unakuta katoto kanaamka asubuhi huku jamaa kabadilika, kajaa kwenye suruali nusu atokelezee nje. Yeye mwenyewe vinamsumbua. Wewe mama unaona aibu, nani amsaidie? Ndio maana tuko hapa tunapeana akili, tunatengenezana fahamu. Ndio maana tuko hapa, wewe usiwe mzubafu. Wewe uione thamani yako. Mtoto wako wa kiume mwambie, mwanangu asikae huko mamisitu, shika hii hapa nimeinunua. Unachukua na wembe unamnunulia mashine, unamwambia mwanangu ishika hivi, peleka hivi, peleka hivi, inua, pandisha huku, toa, toa, safisha, kaa safi. Sasa asipofanyiwa na mama yake akamwelekeza, huyo mkewe na yeye ataviacha hivyo hivyo huku msitu kwa mkewe, msitu kwake msitu. Basi misitu plus msitu, forest.
Linakuwa pori.
Msitu plus msitu, forest.
Isiko tu pori.
Leo hii unakuta mtoto wa kike anakaa na mavitu moyoni, hana majibu. Mama hawezi kumsemesha, baba hawezi kumsemesha. Mtoto wa kike vinywele vimeanza kuota. Siku moja nikawa namsemesha mwanangu mdogo wa mwisho, kumeanza hapa kifuani. Sasa nikamwambia, we unajua hiyo ni nini? Akasema, hey, kwani una haja kuniambia? Tushajifunza huko shuleni. Akanitajia kwa Kiingereza. Huu ndio ukuaji, ndio balee. Sasa mtoto wa miaka 10 humuongeleshi, mwenzako kaongeleshwa shule. Wewe kaa msubiri afike miaka 15 anakuletea katoto kenzake. Wewe unasubiri akae akue. Hakuna jipya chini ya jua. Yote yanaeleweka. Tena wanaelewa zaidi ya wewe unavyoelewa. Acha kujitoa ufahamu. Acha kujifanya mimi mama wa Kikristo, mama wa kiroho.
Hapana, ongea naye wazi wazi. Nikamwambia sasa huko ziko ngapi? Ziko nyingi nyingi. Nikamwambia haya. Nikamwambia dada yake, chukua hii, peleka huko. Inaanzaje? Wanapeleka hivi, wanapeleka hivi, wanapeleka, wanasafisha hivi. Sasa watoto wengi wa kiume wana hasara katika nchi hii na dunia hii. Mama zao wanajifanya wao wakwe zao. Wewe usipoongea na mtoto wako wa kiume waziwazi, hapo kuna watu wanasema ile kongamano la Mama Deborah Kaisi. Kuna dokta akaja pale kaongea vitu, mara mbegu za kiume, mara kiwiliwili, mara kichwa. Sasa si kiumbile chenyewe kimekufa, yani kichwa kiko kwingine, kiwiliwili kiko kwingine. Alafu mtu anatafuta hakuna wajukuu, ndio hawapatikani watoto. Hello. Vitu vingine hatuhitaji kwenda kupiga magoti kuomba, tunahitaji waliopewa akili ya kibinadamu, waliosomea. Hello. Yeah, waliosoma tu. Kwa sababu mimi nilimuuliza Mungu kitu. Kwa nini mimi nilianza kusoma unesi, alafu nikafika Bible school, alafu nikaendelea na vitu vingine nikatokea hapa? Mungu alikuwa na kusudi. Ninapokuja kushughulikia watu roho zao, niwashughulikie na miili. Lakini sasa nilikuwa siwezi kwenye kichwa. Sasa mimi uchumi siuelewi. Nikapata kichwa kigumu kama hiki cha Dr. Elizabeth. Nikapata hichi kichwa. Pochi yako unabebaje tu Biblia? Humo ndani ya pochi huwezi kubeba perfume mbili tatu. Humo ndani ya pochi huwezi kubeba vitu viwili vitatu ukafanya kitu kingine. Kwa hiyo lazima tuzingatie kuna akili, pesa, maombi. Hello? Kwa hiyo Precious Woman, tunachotaka tuwe wengi. Mwishoni tutaomba ujiandikishe. Tuwe wengi, tufanye kazi. Tulete mwili wa Kristo pamoja, tuachane na kung'ang'ana kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu. Sasa kanisa lako ndio nini yani? Yaani kanisa lako ndio vipi? Wewe unakuta mtu kang'ang'ana kanisa langu, kanisa langu kama kliniki ya wajawazito, watu hawaongezeki. Hello? Ukishinda unawainua wengine. Ukishindwa unawaaibisha wengine na kuwashusha chini. Ukishinda wewe unawainua wengine. Hata kama hawajakwambia tunakutazama, lakini nakuhakikishia kuna watu wanakutazama. Ukishinda unawainua wengine, lakini ukishindwa unawaaibisha na kuwashusha, na unamwaibisha Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa wale watu ambao wenyewe hawaoni kushinda, wale wanaoona kushindwa wamejaa ama wamebeba ukatishaji tamaa wa wengine. Usikubali kupunguziwa mwendo. Pastor Pendo kasema usikubali kupunguziwa mwendo. Usikubali mtu akurudishe nyuma. Usikubali mtu akuelezee habari ya mabaya yake uibebe wewe. Kiona mtu anakushirikisha mabaya, ujue moyo wake umebeba mabaya. Kwa nini usinishirikishe mazuri? Kwa nini unishirikishe tu mabaya? Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiri, unapokuwa unakiri ni nguvu ya imani yako kuitoa hadharani. Hakuna ushindi bila ukiri. Ukiri ni nguvu ya ushindi wako kuutoa hadharani. Yaani watu wengine uwaambie mimi nimesha, yani mimi niko vizuri, wakati hata sadaka huna, hata nauli hauna, lakini unawaambia niko vizuri. Ukiri ni nguvu ya ushindi. Ukiri ndio unaipush imani toke nje. Haijalishi umebakiza muda gani, haijalishi huna mtoto, Haijalishi umekwama kutimiza maono ya mwaka huu. Haijalishi zimebaki siku ngapi kumaliza mwaka. Haijalishi dakika zilizobaki kumaliza huu mwaka. Haijalishi umetukanwa na kusemwa kwa kiwango gani. Omba nguvu mara hii tu. Omba nguvu mara hii tu, upate kujilipiza kisasi kwa kuchelewa ulikocheleweshwa, muda uliopotea, gharama ulizopoteza. Omba nguvu mara hii tu kwa jina lako lililochafuliwa. Omba nguvu mara hii tu kwa afya yako iliyoibwa kwa muda mrefu. Omba nguvu. Usikubali kukwama hapo. Usikate tamaa na kupoteza wito wako wa utumishi wako. Usikubali kupoteza wito Mungu alioweka ndani yako. Omba tu nguvu mara hii tu. Ndani ya ufahamu wako itiwe akili. Biblia inasema Mungu alimtuma malaika kwa mtu anaitwa Daniel, na anasema kwenye sura ya 9, Daniel sura ya 9 anasema mtu yule aliyekuja na kuniambia, aliponiambia maneno yake yalipoingia akilini mwangu, akili yangu ikapata ufahamu, nami nikatiwa nguvu, nikainuka kutoka nilipokaa nikitetemeka. Acha ukainuliwa kutoka ulipokwama. Inuliwa kutoka pale umekwama, nawe ukayatetemeshe yaliyokutetemesha, ukayatikisa yaliyokutikisa, ukayadhoofisha yaliyokudhoofisha, ukayanyamazisha yaliyokunyamazisha. Oh, come on. Ukayapigia kelele yaliyokupigia kelele, ukayatia unyonge yaliyokutia unyonge, ukayaliza yaliyokuliza. Ni majira yako. Ukifanya hivyo, mwili hautachoka, akili haitachoka, maana kuna kusudi unaliishi. Kuna kusudi unaliishi. Kasome Daniel sura ya 9 na sura ya 10. Kasome kwa utulivu kabisa. Andika na hii Mithali. Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Kataa kuzimia siku ya tabu. Kataa kuzimia siku ya tabu, mama mchungaji. Biblia inasema azimiaye siku ya dhiki nguvu yake ni chache. Mithali 24. Azimiaye siku ya dhiki nguvu yake ni chache. Kataa kuwa mwanamke mwenye nguvu chache. My God, my God, my God. Wanawake kutoka Moravian, kataeni kuzimia siku ya dhiki. Haijalishi yale yanayopigana na Moravian, kataeni kuzimia siku ya dhiki. Wanawake wa wapo BCIC, kataeni kuzimia siku ya dhiki. Wanawake na wakaka kutoka Vikindu, kataa kuzimia siku ya dhiki. Mama mchungaji Kigamboni, precious woman, unanielewa Pastor Fra, hazimii mtu siku ya dhiki. Biblia inasema azimiae siku ya dhiki nguvu yake ni chache. Sasa wewe una nguvu chache? Hapana, kataa. Kataa. Na mara nyingi Pastor Agnes, wanaokuwa na nguvu chache huongea mambo ya watu na sio mambo ya Mungu. Jishangilie mwenyewe, jishangilie. Afu sema sitaongea mambo ya watu, nisije nikawa na nguvu chache. Wengi wenye nguvu chache huongelea mambo ya watu.
Unajua amefanya vile, alifanya vile, siku hizi karudi nyuma, siku hizi kaanguka kiroho, siku hizi yule ana matatizo na mume wake. Wewe hayakuhusu, shughulika na yako. Shughulika na ya kwako. Huduma yake siku hizi imeenda wapi, imeenda wapi? Wewe unavyoendelea kuongea unachelewa. Watu tunachanja mbuga tunapanda. Huyu sio Debora wa mwaka jana. Huyu ni Debora wa 2022. Umemsikia daktari anavyokuambia? Debora yeye anaongeleaga mambo ya mbele tu. Naanzaje kuongelea mambo ya reverse mimi? Afu gari lenyewe ninaloendesha halinaga reverse wala halina parking. Lenyewe ninaenda tu mbele tu. Halina reverse wala parking. Kwa hiyo sipaki wala sipigi reverse. Kataa kupaki, kataa kupiga reverse. Afadhali uende mwendo mdogo mdogo, lakini usipaki wala reverse. Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Nenda ukayafanyie kazi haya. Hautakuwa mwanamke wa kawaida. Wewe na nyumba yako utastahimili. Utathibitika na kuwa mbali na kuonewa. Unajua tunakaa kwenye maonevu, mtu anaomba, sio anaomba upako umeshuka, uchungu. Sasa kumbe wengine ni huko kutoka huko kwetu Nyasa. Mau yoyo yuko kwenye maombi. Kumbe wengine ni Wanyakyusa. Fule mnyambalo. Anajifanya yuko kwenye maombi kajaa roho. Kumbe machungu na mapito anayopitia. Oh my God. Maombi ya wenye haki yanathibitika katika haki. Maombi ya wenye haki hayana kokolo kokolo. Maana Mungu wa haki ameketi katika haki yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu yuko nyumbani anaanza mwenye kuwa na moyo wa huzuni. Yaani yeye anaanza kuwa na huzuni, afu nataka mume akija aanze kuwa na furaha. Yaani wewe umejitengenezea huzuni. Unajifanya eti kuna mambo yamekuchanganya. Hapa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hata sielewi. Sasa unataka mume wako akija afanyeje? Anajichanganya mle mlilumo huko wewe. Furahia maisha yako ya mahusiano na Mungu, utafurahia maisha yako ya mahusiano na mumeo, utafurahia maisha yako ya mahusiano na watoto, utafurahia maisha yako ya mahusiano na wengine. Hata kama mumeo ana kasoro za aina gani. Nampenda rafiki yangu pale, wifi yangu. Hebu punga mkono. Anapitia pito fulani kwa mume wake. Mume wake amepata shida fulani. Lakini nafikiri upate muda pia na Dr. Martha. Amepata shida fulani. Mama analibeba. Wanawake wa Kinyasa huko kwetu wanamuinukia, wanapambana naye, lakini wakisema vitu vingi sana, lakini mwanamke wa Kichaga anaendelea kulea mume wake miaka mingi, sio michache. Kuna wakati mume wake anapotea kabisa. Siku ninamwambia malaika atamleta mmeo, na kweli anamrudisha, anakutana naye. Sio pito dogo. Haijalishi pito unalolipitia. Mwanamke wa Kiebrania huzaa watoto kabla ya uchungu kukolea. Mwanamke wa Kiebrania ni wewe. Wewe ndio mwanamke wa Kiebrania. Wewe ndio mwanamke wa Kiebrania, yule anayefuta machozi na kuinuka na kusema I am okay. Just now I'm continue war. I am continue fighting. Wewe ni mwanamke wa Kiebrania. Wewe ni binti wa Kiebrania. Acha kulialia. Acha kukaa na kupoteza mawasiliano yako na afya yako. Jifurahie. Acha watu waongee. Acha neno liongee juu yako. Haleluya. Si aishi maneno ya watu, ishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke unaelewa hapa? Kuna mwanamke umekamata chako? Kuna mtu umepokea ujumbe wako eh?
Lazima mikono yetu ikazalishe. Biblia inasema amenifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupinda upinde. 2022 tunaenda kupinda upinde, tunafanya vita dhidi ya mazingira yetu. Yale mazingira yaliyotuweka chini kwa muda mrefu 2021, lakini 2022 tunaenda kuyaweka chini. Yalitubomoa, tunaenda kuyabomoa. My God, my God, my God. Yamekubomoa mwaka huu, mwakani unayabomoa. Hallelujah. Yalikunyamazisha mwaka huu, mwakani unaenda kuyanyamazisha. Si unanielewa vizuri? Alafu acha kupoteza muda na yale maombi mpaka ukajifiche. 2022 ni maombi ya Elia, maombi ya kutamka. Toa announcement. Yaani unaendelea kufanya kazi, unaendelea kutumika na unaendelea kupeleka neno. Ulituma neno kwenye mataifa na kuwatoa kwenye maangamizi. Yes, tuma neno, peleka neno. Sio mpaka ukajifiche. Wakati mwingine nenda kujificha, nenda kusinzia tu. Anakaa peke yake kwa nalala nalala nalala, nilikuwa siku tatu maombi hana lolote. Unakuta mtu mwingine anakwambia anahama nyumbani kabisa. Kabisa anahama mlimani. Akirudi mlimani ameonyeshwa pipi ivory. Akiwapa watu wanafunguliwa matatizo yao. Huyu Mungu kafeli, eh? Huyu Mungu kafeli. Mimi naingia kwenye control room yangu. Kwenye control room, kwenye power room yangu. Nikishaingia humo kwenye control room, nikitoka hapa, I am a powerful woman of God. Tunapeleka neno, watu wanafunguliwa. Napeleka neno, watu wanaponywa. Sikatazi milimani, lakini siku hizi milima miko mingi sana. Miko milima mingi sana, ovyo sana. Watu wanaenda huko mpaka wanafanya mauzinzi. Wanafanya mawasherati huko milimani. Wanatoroka wake zao, wanakaa huko eti milimani. Akitoka huko anatoroka na anarudi huko na mapepo ya Mayezebeli ya milimani, mapepo ya uzinzi tu. Milimani, milimani. Milimani, mabondeni, wapi? Tuache hizo habari. Wewe mwenyewe una mlima wa maombi ndani. Wewe una mlima wa maombi ndani. Wewe ndio control room yako, moyo wako. Tuma neno. Ulituma neno. Yaani unakaa hapa unafumusha. Riman mondo bazika taya. Rekepo zanta bayanda. Ribosha rama zainda. In Jesus mighty name. Kile hakitaendelea pale. Alafu unatembea namna hii. Unasogea eneo lingine. Wewe ni mbadilisha mazingira. Wewe ni kiwanda kizalishacho mambo mema Tanzania. Haleluya. Umenielewa vizuri eh? Nimekwambia mwanamke mwenye nguvu chache huwaongelea watu na huongelea vitu. Jiongelee wewe. Ongea neno la Mungu, ongea maendeleo, ongea mafanikio, ongea namna ya kuuteka ulimwengu huu watu wajue. Siku moja nilikuwa niko na rafiki yangu wakati tunaandaa hili kongamano, Mama Zoa Zoa, basi tukaingia ofisini kwake moja baada ya jingine. Ofisi yake tunaingia. Nikaja tu nikashika mikono kiunoni. Nikamwambia, wewe bonge la mwanamke wa nguvu. Ndio maana alipata ile tuzo ya umalkia wa nguvu 2017. Hivi unajua huyu mwanamke hivi viti katengeneza mwenyewe? Iko kitu ulichokalia katengeneza yeye mwenyewe. Unanielewa lakini unavyonielewa? Akijatoka China. Na hizi meza zilizopo mbele katengeneza mwenyewe. Nakwambia vijatoka China. Unavyoona mafenifeni mengine ya manini maisini anakuja anatutishia kama mabomu ya nyuklia, katengeneza mwenyewe. Chuma inanoa chuma. Rafiki yako nani? Ndio wakati mwingine unafeli aina ya rafiki. Hasa kama mimi rafiki yangu Grace hapa Zozoa, wewe ukiwa rafiki yangu mimi inamaanisha nitakupushi. Chuma inanoa chuma. Wakati Unajua kuna kitu kingine naomba niongee hivi. Naomba unielewe, na wale ambao hawatanielewa basi wataenda kuomba Roho Mtakatifu awaeleweshe. Na siogopi kutokueleweka na hicho kitu pia. Hivi tumekaa mkao wa kilokole too much. Too much. Yaani ukishika ua ili unataka ribobo shirabasaya ba. Yaani ukigusa hivi kitambaa hiki unajua hata haya maua kumetameta haya. Wakati mwingine mngao mngao sana ni dhambi, unakuwa uko mwilini. Pepo. Huwa tunatokaga na rafiki yangu sometimes. Tunapiga hizi tinted hizi. Alafu wakati mwingine wote tunapandishiaga hapa. Ananiuliza mbona wewe leo umetoa? Alafu tunapandishiaga hapa. Sasa unakuta ukipita maeneo fulani ya walokole wako mwilini hawa. Kitu gani kinakupresent uwe rohoni na kitu gani kinakupresent uwe mwilini? Ni maisha unayoishi mbele za Mungu yamejaa haki ama yamejaa uovu. Unaweza ukavaa bonge la gauni na kwambia linatembea hivi, na hapa umeficha na huku umeficha. Samahani, mimi nasema mavazi, lakini yaani umebakiza tu hapa macho mawili, lakini huko ndani umebeba mabomu ya kujilipua. Sio, unanielewa vizuri? Unatembea namna hii, unaenda mbele za Mungu, ukikaa hivi, Roho Bwana sema mwenyewe, mnyenyekevu, lakini umejaa hasira, kiburi, umejaa masengenyo, manunguniko, umejaa uovu. Nini sasa fadhali? Tulikuwa tunaangalia jana TBN, tunaona wadada wamevaa suruali, wanaabudu Mungu, wanaimba, wanaimba. Mwanangu mmoja akanichallenge, akaniambia nyinyi ndio wakataza masuruali hivi, mama hao wanaenda jehanamu? Jamani, tunampenda sana wote Joyce Meyer. Joyce Meyer, si ndio? Jamani, mimi umewahi kumwona kavaa gauni yule dada? Hivi na yeye anaenda jehanamu eh? Hatutaki kujilinganisha na watu, lakini mambo mengine tuyachukulie katika hali fulani. Unajua kuna marafiki wengine wapo kwa kusudi la kukupush uende mahali fulani. Mimi kwenye mambo ya uchumi nilikuwa najua tu nikikaa hivi niongee kiuchumi kilokole lokole. Kumbe uchumi hauhitaji useme Yesu anaweza nunua. Uchumi unahitaji mwambie Bwana hiki ni shilingi fulani, nipe bila mkopo. Na walokole wanalia wenyewe kwa wenyewe kwa sababu gani? Wanakulana. Yaani mlokole akimkopesha mlokole imeenda hiyo. Imekufa, imepotea. Mkristo kwa Mkristo makanisani wakikopeshana unalia. Mtu anahama mpaka kanisa. Unafikiri nilikuwa sifanyi biashara? Nikwambie leo nilikuwa nabeba mapochi, nilikuwa nachukua mashuka, nilikuwa nauza vitambaa kata, naenda kuuza mashuka, pochi, ma t-shirt. Sinafanya kazi, nafanya biashara na washirika wangu. Wamehama makanisa na wanaenda kusema mama mchungaji ana tabia mbaya ametufanya tuhame. Kumbe wamehama na matisheti yangu na vitenge vyangu na vitambaa vyangu. Unataka nisikudai? Kwani inalipa Roho Mtakatifu ama inalipa hela? Tusimame tuombe.